Moja kati ya majukumu ambayo tupo nayo UhondoTV ni kukuhakikishia mtazamaji wa Uhondo Online TV unapata kitu kilicho bora na cha uhakika wa hali ya juu. Mapema leo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2022, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru amekutana na waandishi wa habari na kuzungumzia mwenendo wa soko la Machinga Complex, ambapo pia ametoa tamko la machinga waanze kuelekea katika soko hilo na kuweza kuanza biashara zao. Amesema ifikapo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2022 machinga wote wawe tayari wameshaingia katika soko hilo la Machinga Complex. Lakini miongoni mwa kitu kikubwa ambacho kinapatikana ndani ya soko hilo la Machinga Complex, kuna baa kubwa itawafanya watu wasitoke ndani ya soko hilo na kwenda kununua baadhi ya vitu nje. Vitu vyote vitapatikana ndani ya soko hilo la Machinga Complex. Sasa uzuri wa soko hili, inawezekana ni la kwanza ndani ya Tanzania nzima, haijawahi tokea soko la machinga nzuri kama hili ambalo pia ndani kuna baa kubwa. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kumwagilia moyo, basi kuna sehemu yao ya kumwagilia moyo. Lakini licha ya kuwepo kwa baa hizo, pia kuna sehemu maalum ya kuweza kunyonyeshea watoto kwa wale wateja ambao watakuwa wanaingia katika soko hilo, na wale wafanyakazi au wale wa machinga wenyewe ambao watakuwa wanaendelea kutoa huduma ndani ya soko hilo. Kuna sehemu nzuri kabisa ya kunyonyeshea watoto kwa wale wamama ambao wana watoto wadogo ambao wananyonya. Sasa tumsikilize hapa Joseph Mafuru, mkurugenzi wa jiji la Dodoma, alivyoweza kuzungumzia uwepo wa baa ndani ya soko la Machinga.
Pale kuna huduma mbili ambazo ni kwa ajili ya kufanya pawe hai live. Tumetengeneza baa ya kisasa. Sio wote tunakula vyombo, lakini haipaswi tuwazuie wanaokula vyombo kupumzika, kwa sababu mtu anaweza kafanya biashara yake kidogo, akaenda akashtua moja, akarudi kwenye biashara yake. Tumetengeneza baa ya kisasa yenye counter tatu. Counter tatu maana yake nini? Kwamba tutapangisha watu watatu tofauti, na tumetengeneza eneo la jumla la umma, tumeweka miamvuli ya kisasa, viti vya kisasa, tumeweka pavements chini. Ukijisikia si bia tu, unaweza ukachukua soda, unaweza ukachukua maji, unachukua roho kidogo, afu kaendelea na biashara yako. Tumeweka pale full time. Hatutamani mtu atoke aende mtaa wa 4 kutafuta Coca-Cola, Pepsi, maji, Red Bull. Kwa hiyo tumeiweka pale. Lakini tumetengeneza vibanda vya kisasa vya nyama choma. Viko pale, na idea ya kuviweka pale katika mradi nyama choma Dodoma, nafikiri Dodoma iko rich kwa nyama. Kuna watu wanakwenda Msalato, watu wanakwenda Mnadani, watu wanakwenda Kisasa, watu wanakwenda Mtumba, watu wanakwenda Mpunguzi kwa ajili ya nyama choma. Na unaweza kukuta kuna watu wanatoka sehemu nyingi Dodoma kwa ajili ya nyama choma. Kwa hiyo tumetengeneza eneo zuri la kisasa ambapo kwa ajili ya nyama choma. Lakini mkifika pale sokoni, mkipita usiku, pita saa chelewa nyumbani kwako, pita saa 5, saa 6, utakuta taa zinawaka. Taa zenye mwanga mkubwa sana. Zile taa zinatoa tafsiri ambayo tulikuwa tunaiongea huko nyuma. Biashara ya pale ni masaa 24. Unaanza 1 asubuhi mpaka 1 asubuhi. Ndio maana tumeweka na sehemu ya kidogo ya kulia bata, kwamba umepiga kazi mpaka saa 12, saa 1, unataka kwenda kupoza engine, unasogea pembeni, unapoza engine kidogo, unarudi, unaendelea na kazi mpaka asubuhi. Tunataka tufanye hivi kwa namna gani? Kuna wenzetu walikuwa eneo hili hapa Nyerere Square, walizoea kufanya kazi kuanzia 12 mpaka 3, 4. Tunataka tuambie kule sasa sio, hakuna vipande vipande, hakuna kufunga barabara mchana. Kule unaingia saa 12 asubuhi mpaka 12 asubuhi. Yaani wewe ndio utachoka kuuza. Lakini kimsingi sisi tumeweka hizo facility, taa za kisasa, eneo lenye usalama, lina polisi, lina kamera, lina kila kitu, ili masaa 24 umetoka zako Mbeya, umetoka Iringa, umeingia saa 9 usiku, na tunashauri ondoka huko bila begi. Kila kitu utakikuta pale. Mabegi hapo yanauzwa, nguo zipo, kila kitu kiko pale. Kwa hiyo tunataka tufanye modern kidogo.
Iwe ni utalii, iwe ni biashara, iwe ni mapumziko. Ndio maana tumetumia muda kidogo, ukiangalia kihesabu haraka haraka kama tumetumia mwaka mmoja kulitengeneza. Toka agizo limetoka mpaka sasa tumekamilisha ni almost a year. Ndio maana tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuvumilia pia. Tunashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ndoto yetu ya kutengeneza kitu super imekamilika. Sasa tunakwenda kutengeneza kitu ambacho kitadumu kwa miaka zaidi ya 50, 70 mpaka 100. Huu mradi unakwenda kufanya mapinduzi gani kwa jiji la Dodoma? Hii ndio tunachokwenda kukiachieve kwenye mradi ule. Jiji la Dodoma linakwenda kuwa safi katika kiwango hakijawahi kutokea toka limeumbwa. Tulichokuja kugundua, na hata viongozi wa juu wamegundua hilo, wafanya biashara ndogo ndogo kwa namna moja ama nyingine walifanya mji uonekane haupendezi. Tuna miradi mingi ya barabara Dodoma, nafikiri mnajua. Kama hii ya katikati tulijenga barabara za kisasa haijawahi kutokea. Lakini hauwezi kutumia walkways hapa katikati, huwezi kutumia zile njia za waenda kwa miguu. Unakuta mtu kaweka viatu, unakuta mtu kaweka mitumba. Yaani sasa kwa sababu tulikuwa tunataka tuwatoe kwa utulivu bila msuguano, tuliwavumilia. Sasa project yetu imekamilika. Uwezo wa lile soko ni kubeba zaidi ya watu 5,000. Sisi Dodoma tuko around 3,000 katika mizunguko yetu. Maana yake tunabeba wote na chenji inabaki. Kuna space ya ziada itabaki. Lakini jiji la Dodoma kwenye kila robo tunatoa bilioni 1 kwa ajili ya wajasiriamali. Kila robo huwa tunatoa bilioni 1 kwa wajasiriamali. Kwa hiyo kwa mwaka kwenye bajeti yetu tunatoa bilioni 4. Na mwaka huu kwa sababu tumeongeza mapato kidogo, tutakwenda kutoa bilioni 5. Kwa watu wenye address ya uhakika kama hawa, wamekaa sehemu moja, wamejiunga vikundi, mimi siogopi kuwapa bilioni zote 5 wao, kwa sababu najua kesho. Lakini hamna kitu cha hatari kwenye mambo ya fedha haya. Kama leo unamkuta mtu yuko one way, kesho Kisasa, kesho kutwa akahamia Nkungu, siku ya nne hayupo huyo. Lakini hawa nilionao kwenye ile center, ile kwenye Machinga Complex, nina anwani zao, nina nida zao, wako kwenye jengo la serikali, wako viongozi wanaotambua. For sure coming quarter bilioni 1 na waachia pale iwaongezee nguvu kwenye vipato vyao. Kwa hiyo tulikuwa tunapigania sana kwa miaka mingi kutengeneza address za wafanyabiashara ndogo ndogo. Sasa angalia bilioni 1 nikiiweka pale kwa kila, labda huyu anachukua bilioni 10, 15, 20, 30, 40, tunaenda kuchangamsha uchumi wa kwao, uchumi wa jiji na kuimarisha mzunguko wa fedha. Kwa hiyo yani nikiletewa maombi na vikundi vitakavyojitengeneza pale, kwa sababu lile soko ni la kwangu kwa maana ya jiji, kutoa bilioni 1, bilioni 2 kuboost mitaji yao itakuwa ni kitu cha haraka wala sio cha kupoteza, kwa sababu database zangu zinaonyesha kwamba hawa tuko nao kwenye shughuli moja ya kuimarisha uchumi wa jiji la Dodoma. Lakini kitu cha mwisho kabisa, Dodoma inakuwa. Tutaona data wakati wa ile watakapotoa takwimu za sensa za makazi na majengo, lakini kwa sisi tunaotoa huduma za kila siku kwenye jiji la Dodoma tunaona hiyo spidi ya ukuaji. Watu wanaongezeka, majengo yanaongezeka, biashara zinaongezeka. Kwa hiyo tunajua uwepo wa soko lile sio mwisho wa jiji la Dodoma kujenga maeneo mengine. Tutaendelea kujenga maeneo mengine. Kwa haraka haraka tunafanya designing ya maeneo mawili mapya kwa sasa.
Kuna eneo lipo katikati ya stendi ya Nzuguni na soko la Job Ndugai, katikati pale. Tayari tumeshatenga milioni zaidi ya 700 kwa ajili ya kuanza mradi ule ili usevu watu wa njia ya Dar es Salaam. Lakini pale mnada mpya kwenye stendi ya mnada ile unakwenda kama unakwenda Singida na maeneo mengine, kuna magari yanaingia pale. Tunakamilisha design kwa ajili ya kuandaa eneo lile pia, ili hao watu wanaongezeka Dodoma, kwa maana ya wafanyabiashara na watu wengine wote, tuhakikishe kwamba wanapojaa soko la machinga kuna sehemu wanatakiwa waende. Hatutasubiri watuzidi nguvu tena. Kwa hiyo nimesema capacity ya soko ni watu 5,000. Uwezo wa soko ni watu 5,000. 5,000 moja akiongezeka atatukuta tumeshaandaa maeneo mengine. Na kwa mfano ukiondoa maeneo mawili makubwa yanayojenga ambayo yanafanana na ili soko la sasa, kuna kitu inaitwa D Centers Dodoma. Tumemalisha D Center ya Makole, tumemalisha D Center ya Chang'ombe, tumemalisha D Center ya Kikuyu Kusini, tumemalisha D Center ya Tambukareli, tumemalisha D Center ya Kisasa. Yote ni kwa wale watakapojaa tu. Yaani ukitukuta, yani hautatuotea tena uje urudi tena mitaani. Ukijaa leo tunakupeleka kwenye D Center. Akiongezeka mmoja tunakupeleka kwenye D Center. Na ndio maana tulichokifanya, pamoja kwamba tuna ofisi ya biashara kwenye ofisi za jiji, pale pale kwenye soko tumeweka tena ofisi ya biashara ili tu monitor kwa karibu mwenendo wa soko. Je, kuna watu bado wanakuja kuulizia space kwa ajili ya biashara na pamejaa? Kama ndio, waorodheshe. Kwa hiyo huyu dadangu Donatila muda mwingi mtamkuta kwenye ofisi ya machinga ambayo ni ya kisasa, ina kila kitu kwa ajili ya kumonitor ongezeko la wamachinga. Na bahati nzuri tumetenga pia ofisi mle mle ya viongozi wa machinga. Kwa hiyo hapo utakuta ofisi ya jiji, hapo utakuta ofisi ya wamachinga. Yote lengo lilikuwa ni kwamba bana, Dodoma sasa hivi tumeongezeka wafanyabiashara 300. Wafanyaje? Tunaambia wapeleke Makole, wapeleke Kikuyu Kusini, wapeleke Chang'ombe. By the time mradi wa Nzuguni umekamilika, wapeleke Nzuguni. Mradi wa Mnadani umekamilika, wapeleke Mnadani. Kwa hiyo at the end of the day, kwa miaka 30 inayokuja, ile crisis ya wafanyabiashara kufanya kazi kwenye maeneo ambayo yalishapangwa, barabara, mitaro, maofisi, haitakuja kujitokeza tena.
Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.